Kutembea tu, sijui mchana usiku, zimezima ndoto zangu. Sisemi sana nitakufuru, ila Mungu nashukuru. Mitihani tafaulu, mi binadamu so kunguru. Nishomba sana usiku na mchana, ila wanga bado wanabana. Kila nalofanya jema kwao lina maana. Niokoe Mungu Baba, mi mnyonge, mi mnyonge, nimekubali mi mnyonge, mi mnyonge, mi mnyonge, Mungu wangu nitete. Duniani mi mgeni, nimekuja kutembea tu, sijui mchana usiku, zimezima ndoto zangu. Sisemi sana nitakufuru, ila Mungu nashukuru. Mitihani tafaulu, mi binadamu so kunguru. Nishomba sana usiku na mchana, ila wanga bado wanabana. Kila nalofanya jema kwao lina maana. Niokoe Mungu Baba, mi mnyonge, mi mnyonge, nimekubali mi mnyonge, mi mnyonge, mi mnyonge, Mungu wangu nitete, mi mnyonge.
Ewe Roho wa mbinguni, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako. Binti yangu huyo.
Kumbe upo huku, mimi kadhani upo ndani.
Niko huko binti yangu. Njoo binti yangu.
Mama, nina furaha. Mama, nimefaulu.
Usiniambie.
Nimefaulu mama. English A, Hisabati A, Maarifa A, Uraia A, Kiswahili A. Nimepita huko, nimeangalia mabango. Ah, mama uamini. Masomo yote nimepata A. Yaani nina furaha. Na mama nakuhakikishia kama nikifaulu nikienda sekondari, nikifika chuo, nitakusaidia mama yangu.
Yaani kama kweli umefaulu, kama kweli umefaulu Vanessa, lakini nikikuangalia na hii umekuja hata salamu umesahau, itakuwa kweli umefaulu. Unataka kuniambia matokeo yametoka?
Ndiyo yametoka mama. We mama, si una simu kubwa?
Ehe.
Angalia kama mimi muongo.
Umshukuru Mungu kwa kweli, na nikuahidi mwanangu, yaani nitakupeleka kwenye shule kubwa sana ambayo hujafikiria kama kuna siku utaenda kusoma hiyo shule.
Kweli mama?
Ni kweli kabisa. Isitoshe, nitakupa bonge la zawadi, zawadi ambayo hujawahi kuipata kwangu wala kwa baba yako.
Zawadi gani hiyo mama?
Hiyo ni siri yangu. Isitoshe sasa, leo nataka nikupikie chakula kizuri, chakula kitamu, kile unachokipenda,
Mama, unakijua chakula changu mimi ninachokipenda?
chakula chochote kile, lakini kile ambacho wewe unakipenda zaidi.
Sema wewe mama yangu, unajua chakula ninachokipenda
Isitoshe mwanangu, nakupenda sana.
sana, mimi nakupenda pia.
Basi sawa, ingia ndani, nenda kabadilisha uniform.
Sawa mama.
Alafu hapo sebleni kuna ungo, utaniletea nje nichambue mboga.
Sawa.
Oh my God, Baba asante. Oh Mungu wangu Baba asante. Oh my God, Baba asante. Oh Mungu wangu Baba asante. Tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena. Mpumzike salama, tutaonana tena.
Yaani kiukweli nimejikuta leo nina furaha mpaka basi. Yaani tangia nizipate hizi taarifa kuhusiana na swala la Patrick kuoa, yaani nimejisikia na amani na furaha na furaha mpaka basi. Nikasema nitakwambia kwa sababu yaani kama unavyojua Patrick ni ndugu yetu, na kama ameamua kuoa na ana kazi nzuri, basi. Kwa hiyo hapa Ijumaa tutajiandaa. Jumamosi asubuhi tunaelekea kwenye harusi.
Kumbe ile jambo la Patrick kuoa liko serious.
Anaoa Jumamosi.
Wacha tukasherehekee. Na nilipokuwa nina hamu ya ubwabu wa shughuli.
Hatari.
Mwache tutangulie. Tutafuata nyuma si wengine.
Sawa, mimi najua utaoa ila muda bado, kwa sababu ya umri, alafu isitoshe ndo kwanza umetoka shule.
Mama, ulivyozungumza shule kuna kitu nimekumbuka. Ni cha muhimu sana. Hivi ile swala langu la mimi kwenda jeshini limefikia wapi?
Kiukweli, yani bado hajatoa maamuzi, kwa sababu najitahidi sana sana sana, yani kila inapoitwa leo mimi nazungumza naye, lakini yeye, yani yeye kilio chake anahitaji uende ukasomee sheria, kwa sababu anatamani yani mtoto wake aje afanye kazi ile ambayo baba yake alikuwa anafanya.
Sasa sheria mama. Sheria hata wadogo zangu si wapo wataenda watasomea. Hebu nipelekeni kwanza mimi hapa jeshini. Na nishakaa sana nyumbani. Japo ni wiki tatu hizi ila nimekaa sana. Zumuni langu nikitoka shule na nifuatilie process niingie jeshini.
Ni kweli kabisa mwanangu, na hata mimi kilio changu kikubwa kabisa nitamani mwanangu uje kuwa mwanajeshi.
Sema kufurahisha nini?
Yaani hapa ninachokiwaza, siona huu mpira jinsi unavyoenda. Yaani mimi hapa yaani ninachokifikiria kichwani kwenye dakika 85, 88 hapa katikati hapa.
Wataka unikimbie.
Subutu.
Hapo mpaka mpira unaisha, hamna kutoka.
Nikukimbie.
Hamna mpira kutoka, kutoka mtu hapa hakuna.
Yaani hapa stoki. Yaani kwenye hizo dakika Mr. Pacome lazima atie kitu kwenye nyavu, afu watu ndio
Anafanya mavi yako.
Pacome. Alafu nikwambie kitu mume wangu. Jamani mimi nampenda Pacome. Yaani kaka ninampenda mpaka palipoandikwa basi. Kwanza mkaka fulani hivi akiingia uwanjani anajua kuunyamvua mpira. Mpira, yaani mtu huku yeye huku, anajua kuuficha mpira, hajaachia mpira golini. Alafu kaka ana mwili wa mazoezi. Kitambi hamna. Akikimbia.
Wewe. Hivi maneno unawatoa wewe au kuna mtu mwingine hapa anayeongea? Huyu Pacome ni mumeo. Nani huyu Pacome?
Ni mchezaji wa Yanga mume wangu.
Ni mchezaji wa Yanga. Unajiachia, unaongea. Aya, mimi na kitambi. Toka nenda kwa na kitambi. Mimi sina kitambi. Sikia nikwambie. Ili nikatishe mauzi humu ndani. Hii TV mimi nauza. Hii TV nauza. Au isipokuwa naivunja sasa hivi. Hivi kumbe mimi nimeamini ukiona wanawake wanapenda sana tamthilia fulani ya mapenzi, basi atachagua bwana mumo kwa tamthilia. Kwa hiyo nawe manake tayari. Eh? Kwa hiyo Pacome sasa tunamwangalia humu. Angekuwa jirani. Kwa hiyo watoto mmoja angekuwa Pacome, si ndio?
Sasa mbona kama unanidhalilisha mume wangu?
Umemsifia Pacome ana kitambi. Ana kitambi. Mimi ninacho kitambi. Kwa hiyo wenye vitambi si unawachukia? Angekuwepo mtaani sasa sikuwa na kitambi Pacome.
Mimi sijamaanisha hivyo. Yaani nilichomaanisha mimi, anacheza vizuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sikia nikwambie. Sitaki malumbano, sitaki nikudhalilisha wewe mke wangu. Umeelewa vizuri? Mawili, toka nenda kwa Pacome au mimi TV nauza hii. Nauza unaivunja sasa hivi.
Ah, mume wangu.
Jana mpigia jamaa simu ya kuchukua hii TV.
Sasa yote ya nini mume wangu? Mbona unataka kujifananisha wewe na Pacome?
Eti mama. Nini? Mpaka ya malumbano yote. Eti baba. Nini?
Ndio mwambie sasa.
Sio niambie, baba nakuuliza nini?
Yaani kiukweli mwanangu, hapa tulikuwa tunaangalia mpira. Kwa hiyo kwenye kuangalia angalia mimi nikamzungumzia Pacome, yani kwamba anacheza vizuri, kiukweli nampenda Pacome. Basi ndo babako amekasirika.
Yameisha.
Mimi nimemuelewa mama vizuri alichokuwa anakizungumza. Alichokizungumzia mama tofauti na ulivyokielewa wewe. Alozungumzia mapenzi mama alizungumzia ni mapenzi ya mpira. Sio mapenzi uliochukulia wewe na kuhisi wewe. Ulipofikia ni pabaya sana. Hii hatua ulofikia kutaka kumfukuza mama. Ni light, ni bora ungevunja TV kuliko kumfukuza mama.
Yameisha.
Mama, ni kweli limeisha?
Haya tayari ameisha mwanangu. Wewe nenda tukapumzike.
Alitokea mwanangu. Kwanza nafurahi, najua mwanangu sasa hivi kweli umekuwa. Nenda kapumzike baba. Nimekuelewa sana wewe ongea.
Sawa wazazi wangu, mimi naenda kupumzika.
Haya.
Umetetewa. Sasa zamu yako mbaye namleta China huko. Since yaka unamjua na mimi namleta umndani.
Haya bwana.
Oh my God, Baba, asante. Oh Mungu wangu Baba, asante. Oh my God, Baba, asante. Oh Mungu wangu Baba, asante. Oh my God, Baba, asante. Oh Mungu wangu Baba, asante.